Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa sababu wewe bwana, wewe sio mgeni bwana, wewe ni mwenyeji sana.
Ni mwenyeji.
Kama ndio mwenyeji sana, kwa hiyo inabidi moja kwa moja Watanzania wanataka kujua ujio wako.
Yeah.
Mpaka sasa hivi mambo yamefikia wapi? Na kuna kitu gani ambacho kwenye Pi Network kimeongezeka? Wanataka habari hiyo. Karibu sana Abdallah Juma.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Magic niko hapa kwenye,
Yeah.
nafikiri nimefika kwenye Magic FM na Channel 10. Nimerudi fursa, bado Watanzania wengi bado ninaona ni wazito, lakini wapo ambao wameelewa. Labda ni kwa siku ya leo niwatoe tu shaka kwamba mfumo wa Pi Network uwe umesoma hujasoma, ni rahisi kuweza kutumia, ni rahisi kuweza kufaidika nao.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja tena leo hii, ninasisitiza bado wenzetu nchi za Asia kule wameichukulia hii fursa kama fursa kubwa ulimwenguni, kwa sababu tokea 2009 ilivyotolewa fursa ya Bitcoin, nayo ilitolewa bure, lakini leo hii watu wote wanaomiliki Bitcoin ni matajiri wakubwa hapa ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa nayo ya Pi Network ni fursa kubwa, ni fursa ambayo itaweza kuja kukubadilishia maisha. Kwa mwishoni kabisa mwa mradi huu wa Network tunatarajia kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu mpaka Disemba, hapo katikati muda wowote huu mradi utazinduliwa rasmi. Kwa hiyo ninachopenda kuambia vijana wenzangu wa Tanzania wote kwa ujumla kwamba tujiunge katika huu mradi. Ukijiunga katika Pi Network ni bure, wala hakuna malipo ya aina yoyote.
Yeah.
Ila mradi ukija kuzinduliwa hutaipata tena hii sarafu bure. Hii sarafu itakuwa imeshatajwa thamani na wewe hautaweza kupata tena bure, ila
Ndio.
Yeah.
wale ambao wanaimiliki ndio itakuwa wakati wao wa kuanza kutumia.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi ambacho pia ningependa leo kuwaeleza waanzilishi wa sarafu ya mtandao wa Pi Network au tunawaita pioneers wa Pi Network, kesho siku ya Jumamosi wa Riverside Hall tutakuwa na mafunzo ya ndani ya waanzilishi wa sarafu ya mtandao wa Pi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 jioni.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wale wote ambao ni mapioneer au ni waanzilishi wanaweza wakawaalika ndugu zao, utaratibu wanauelewa, wawaalike waje pale, waje kuona ni namna gani hii sarafu inaweza ikawapa faida wao, mtu mmoja mmoja, familia jumla, jamii pamoja na nchi, hususan katika masuala ya kodi, hususan katika masuala ya kutengeneza jamii kwa ujumla na miundo mbalimbali ambayo serikali inataka kuwatengenezea wananchi wao. Kwa hiyo kesho wote tunawaomba mapioneer wa mkoa wa Dar es Salaam tufike pale Riverside.
Yeah.
Tutakuwa na maonyesho hayo, tutaelezea kwa ukubwa na undani zaidi wa hii project iko vipi.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo nimekuja leo katika station ya Magic FM na Channel 10.
Bwana safi.
Ah, asante sana. Kidevu cha Kuku, tayari wewe umeunga watu wangapi?
Niambie ndugu yangu. Mimi mpaka sasa hivi naenda baba, nimekwenda kweli kweli.
Wangapi?
Mimi sitaki kusema tu siri yangu. Kwa moja kwanza nikukumbusha kitu kimoja. Kuna neno moja ambalo ameongea Abdallah Juma hapa, kwa sababu yeye ana maneno mengi na tunamaliza naye muda sio mrefu hapa.
Ndio.
Yeye alichokizungumza cha kwanza, yani wewe leo hii utapuuzia, utasubaa.
Baadaye utakuja kujuta.
Baadaye utakuja kujuta. Sasa kipindi watu wanapata zao maendeleo makubwa kabisa kupitia hiyo Pi Network. Kwa hiyo kwa muda huu ni wakati wako kabla haijazinduliwa.
Yeah. Kabla haijazinduliwa, na uzinduzi si muda mrefu kuanzia, ni muda mfupi sana.
Na mimi ngoja nikupitishe tu haraka haraka namna ya kuweza kujiunga kwa haraka haraka.
Wapitishia alafu na mimi naweza kuambia kitu kimoja. Hii ni coin ambayo itakuwa inatumika siku za mbele kwenye simu na mambo yatabadilika.
Ndio.
Kutakuwa kunatumika pesa zote, lakini mfumo utakuwa umebadilika. Matumizi mengi yatafanyika kwenye simu kama wanavyofanya wenzetu.
Kabisa.
Ni kwamba utakuwa unatumia coin kwenye simu kwa kununua bidhaa tofauti, bidhaa nyingi sana, na ili Watanzania wengi wawe tayari imeshawafikia, ndio maana sasa hivi imekuwa bure.
Okay.
Kuanza kutumika basi wawe watu wanayo.
Sahi.
Kwa hiyo na wewe Mtanzania inabidi uwe nayo. Ulazimishwi, lakini utakuja kupata shida kwa sababu baadaye itabidi uinunue. Lakini sasa hivi tunajitahidi kuwafahamisha Watanzania ili itakapoanza kutumika basi kila mtu awe nayo.
Okay, safi.
Kikubwa tu kwamba tunakumbusha kidogo, sawa eh?
Kidogo wakumbushe.
Smartphone unayo, internet unayo, basi unachokifanya tu una download, unaenda Play Store, una download ile neno Pi Network.
Yeah.
Kwa kisha download ile kisha kuja pale alafu Unapata vizuri tu.
Spelling zake ni PI Space Network. Yeah.
Kwa kisha iona hapo basi moja kwa moja utajisajili kwa namba yako ya simu pamoja na nchi yako, si ndio?
Yeah.
Baada ya hapo basi process zote pia zinakuwa zinaendelea kila unapozidi kufahamishwa ni rahisi sana.
Ah. Yeah, ni rahisi tu Kufata tu ni kuandika tu umezaliwa mwaka gani.
Yeah.
Ni vitu vya msingi, password zako ambazo hutaki kuzisahau ili siku ikishakuwa uzinduzi rasmi basi utashindwa kutoa kama utakuwa umedharau kuhifadhi password zako.
Ndio. Yeah. Kwa kwamba kesho saa 4 atakuwa pale Riverside.
Tutakuwepo.
Tutakuwepo pia. Kwa hiyo wote mnakaribishwa.
Kibati cha Uruguay tutakuwepo pale. Kwa hiyo Watanzania tukutane pale, utamkuta pale Kidevu cha Kuku, Kaju Mpemba utamkuta pale kwa ajili ya kuwapa watu maelekezo zaidi.
Bana. Ndio. Bure kabisa. Bwana.
Tunatarajia huu mradi uzinduliwe kuanzia Juni mpaka Disemba, hapo katikati, wakati wowote.
Ndio.
Yeah.
Sasa ukizinduliwa, milango yote ya kujiunga itakuwa imefungwa, na wale ambao wanamiliki wako ndani ya system, wako ndani ya mfumo wa Pi Network ndio ambao watafaidika na huu mfumo.
Sije ukali.
Wewe uliokuwa nje, basi utakuwa unadokoa tu macho na wenzako wanaanza kuwasha moto kuanzia hapo.
Yeah. Kutajirika.
Asante sana.
Bwana safi sana. Side Mtu Hatari anajua vile anakusindikizaga na mziki gani.
Anajua.
Sindikize.
Sindikiza bana mheshimiwa Abdallah Juma.
Si ushaandaa Side unamsindikiza vipi?
Anajua.
Anajua Side.
Abdallah Juma anajua kwa bana anaondoka na ngoma gani.
Na ndo nitajua kweli Side yuko makini. Akicheka labda anajua.
Anakumbuka.
Akicheka. Nitajua Side yuko makini.
Kwisha unaambiwa kama kawaida, kama mfalme Uswahili. Wayo. Nikikaa peke yangu beza naambiwa natega. Oya nikaa huwa nikibaridi kitanipiga piga. Nikikaa peke yangu meza naambiwa natega.
Bwana.